Tweet zangu nimefanya nyingi. Nimesema wacha nifanye assessment ya mambo ya trip ya president kwa milima, na ni jambo zuri kwa sababu imeaibisha watu wengi wale walifikiria that president akienda milima itakuwa ni matusi, itakuwa ni vita, itakuwa ni kuchoma watu na visu, itakuwa ni kuruti vitu ya watu, na wengi region mingi zimeaibika, na wale adui ya milima wameaibika sana kwa sababu wameona sio namna hiyo. I want to tell them, mimi nikuwa Mkikuyu, lakini Mkikuyu wa Rift Valley, born here, na ile miaka niko naye. I know people of milima. I know Kikuyu how they behave. Mkikuyu sio mtu ya matusi, sio mtu wa vita. Hapana. Mkikuyu ni mtu wa heshima. Na muiangalie vile mumeona huko. Wengi mtaweza kusema sehemu fulani haikuwa na heshima. It's true. But let me tell you, this is the time the president should know. Shida ya sehemu kwa sehemu, region za milima, how they behave, how they do, how they like. And one of the reasons I had told you, Your Excellency, don't go with the people of character of Kimani. Arrogant people. People don't like that character. You see, I will let you know that character ya Kimani ni ya kukuharibia, si ya kukutengenezea. He might be helping you in some areas, akusaidia hizo areas ya ukora na mambo ingine. Lakini character ya Mkikuyu na character ya Mkalenjin and many tribes hawapendi mtu anatukana yule mtu mkubwa yake. Sio mkubwa kwa madaraka, hata mkubwa kwa age. Kalenjin, Luhyas, Pokot, everybody don't respect that. Matusi ya mtu mkubwa kuliko wewe. Ile tabia Kimani alionyeshana akitukana Gachagua. Even if Gachagua had done something wrong or right, ni mtu mdogo sana kwake. Na sio yeye peke yake, even other elders. He should not abuse them. He can challenge, lakini sikutukana. Na nikakwambia mbele kabla hujaenda, don't go with this character. You see him on a different way. Wewe ndio unatafuta kura zako. Wewe ndio una implement mambo yako rais. Implement. Hawa sio walifanya implement. You are doing it. Mtu kama Faith, mwili vile anakaa namna hiyo na tabia yake. Everybody knows the character. Kutukanana ovyo ovyo. Wamama, they respect elders. And elders also must respect them. You don't want also elders kukosa kupea hawa heshima wa mama. Lakini hata wewe mama, respect yourself. Usione ukipaka hiyo marangi na vitu unapaka, unajiona wewe sasa wewe like you are angel. Respect with the character of Kikuyu community. Heshima. Unajua watu wengi hata wamekuja kusupport wewe president, ambaye haungefikiria wangesupport wewe kwa trip ya milima, kwa sababu wamependa maongeo yako na hawa direct. Na niliwaomba na naendelea kuwaomba, region zingine ziaibike, wale walikuwa nafikiria watu wa Mount Kenya watafanya hiyo tabia. Some areas, kama sasa ukiangalia mambo ya Laikipia, you know that lady MP there, unajua matusi yake mpaka kwa kanisa, kutukana Wakikuyu huko, lazima ingekuwa reacted. It's not because of you, but it's because of her tabia. Enda pahali yote ground, kuna mtu anatukana watu na misbehaving. You will not be received well because it's not about you, lakini you have carried those dogs. Unaona kama ni mbele ya watu, hata akiambiwa kaa chini asema mimi sitishagwi, mimi siusagwi waoga. Who are you? Wewe ni nani?
You can challenge Gachagua, don't abuse him. You can challenge others, but don't abuse them. Na mjue sisi sababu ya Wakikuyu vile wamejihave huko wanajua. We are not only Central. Kikuyu are everywhere. Na nilifanyia nyie hesabu juzi. 47.4% kura za Wakikuyu. Mupende msipende. That's how it was. 13% ilipigwa Raila Odinga. And 13% to 47.4. That is 60.4 votes which stands now. Upende usipende, kwenda kwa IEBC na pahali ingine yote. Uangalie. That is the vote Kikuyu voted. So vile mlikuwa nafikiria hata hii serikali sasa hawako ndani, wameibisha watu wengi sana. Wako ndani na watazungumza ile mambo wanaona ni mbaya, watachallenge na watakaa kwa serikali na watatuza serikali kwa njia ya heshima. Rais alisema kitu mzuri sana nilipenda. Mimi nikikuja kusema nitafanya hii na nimefanya hii. Kwani mtihani si wa miaka 5? Akasema kama form 4 inafanywa kwa miaka 4. Yangu ni miaka 5. Si mtakuja tu nikiomba kura mniambia hukufanya hiyo, hukufanya hiyo, ulipromise hii. That's a good statement. Lakini hamwezi hata mtihani mbele. Wengine wanasema ati hapana. Sasa Ruto hawezi fikisha hiyo miaka, utamtoa kwa njia gani? Do you want bloodshed in this country? If you don't want bloodshed, kuna constitution. Toeni yeye kama mnafikiria wengine wale watipendi yeye, mtoe kulingana na kura na katiba na constitution yetu. Sisi hatutaki vita. Mambo ya mapinduzi. Na ile watu wamekuja wameingia ndani. Tunawajua ndoto yao, wanakuwa tu mapinduzi, wanafikiria mambo ya mapinduzi. Waaibike. And we shall not agree our share to go anywhere else. Watu wa milima msikubali. Your share, it is your share. And your vote, it is your vote. Na mimi naambia watu wetu tusiingie mambo ya personal. Mambo ya personal, vita ya mtu na mtu tusiingie. Haituhusu. No. Ni kama mambo ya bibi na bwana yake. Hiyo tusiingie sisi. Vita personal. Kwa sababu sisi ni Wakikuyu, kwa sababu sisi ni Waluhya, kwa sababu sisi ni Wakalenjin. Don't enter the fight of personal. Personal issues iwe settled na njia ya one to one. Lakini naomba sana msigaiwe, msigawanye nchi hii kwa mambo ya shida ya biashara, kwa mambo ya shida ya matusi, kwa mambo ya shida ya kufinya wale wengine. We are all Kenyans. Let's work together. All of us. You mobilize people, you talk what you want. Kila mtu aongee yake, afanye yake. Watu wakutane kwa njia mzuri. Lakini mapinzani, na tuna miaka 2.5 ile inaendelea saa hii, haitatupeleka pahali. Rais amekuwa Central, ile kitu amewacha huko. Kama kuna project amewacha, kama kuna ile amepromise, kuna examination. Hiyo nimesema ya 2027. That is how I would like twende kidemokrasia na kwa kiheshima. Nchi hii ni yetu sisi yote. Hakuna bali nchi hii inaenda. Sisi ndio tutaenda. Tuache nchi hii. If we mess, hiyo mambo tunataka tumess, tulete vita ya 2027, tulete ya 32, itaendelea kutambaa, kutambaa, kutambaa mpaka tutajikuta siku moja sisi ni kama Rwanda. Mimi nauliza hata hii mambo ya ma Facebook, mimi nauliza sasa, surely kuna kitu naishangaiza. Hata sasa mambo ya ma TV na ma radio na mambo ya ma Facebook, you are my brothers and my sisters, but assess things in a good way. I beg you, mnafanya kazi mzuri na kazi kubwa, lakini msiweke maneno ndani ya mdomo ya mtu. Sasa kama saa hii nasikia wengine wanasema, you know, ukitukana Ruto kabisa, utukane yeye, wewe ni wa Gachagua. That's the qualification. Wewe ni wa Gachagua. Eh? Ukikosa kutukana Ruto, he, wewe ni wa Ruto. Those are nonsense. Hiyo ni kazi yenu nyinyi watoto kurukaruka huko. We are mature people. Hapa hakuna mtu wa Gachagua na mtu wa Ruto. Tulizaliwa na baba moja na ako mbinguni. Let's respect each other. Mnagawanya watu kwa nini? Sasa Ngunjiri, wewe siku hizi hautukani Ruto, Utukane Ruto, kwa hivyo wewe ni wa Ruto. Shame on you. I respect all leaders. And I said from December, I have changed my politics and my wisdom. God has come to me. Mimi si mtu ya kutukanana. I can challenge, but I will not abuse. But being in politics, I can say hii si mzuri. Hii naona ingefanywa hii. Hii ingeenda namna hii. Na kuna mambo mengi ninaona tukishirikiana na kuwa patient itakuwa kuja mzuri. So mimi naomba Kenyans tuheshimiane na watu ya milima, pongezi. Pongezi. Umeaibisha watu wengi. Kuna watu hata walali. Kuna watu wanangoja Ruto aanze kumwambia hata sisi tufanyie vile ulifanyia Central. Kuja. Tufanyie vile ulifanyia Central. Wengi wanangoja hiyo. Walifikiria sisi Wakikuyu ni wajinga. Wakikuyu, we don't fight, we respect. But we watch and use our ears kuangalia ni kitu gani inaendelea mbele. Tuheshimiane. Rais yako na ako hapo kwa kidemokrasia. Hata kama mtu alikuwa na hasira, mimi nilikuwa na hasira sana kwa ile kazi nilifanya, na nikaona vile mambo ilirudi ikaenda, but I'm settled, I'm happy. Mungu ameniambia kuna wakati yangu itakuja kufika, and my children and me and my wife, my shamba, ng'ombe, nini, I'm happy. Why should I be bitter? Hiyo mambo yote niliweka chini kwa sababu I'm a Christian. If you don't forgive, I'll forgive you. That's where beba hiyo msalaba ingine. Lakini mimi I'm peaceful. Na unauliza kwanza watu wa Rift Valley. Mvua ikinyesha Rift Valley ya amani, inanyesha kila pahali. Tuweke amani watu ya Rift Valley. Tuheshimiane. Na kale kita inazunguka president mna ile watu wanazunguka president, muadvise president. Ajue akienda pahali anaenda na nani. Pana watu wa kutukana watu. Ati hamunitishi. Kimani atishi. Who is Kimani? I'm saying. We, kuna mambo siwezi ongea kwa sababu ni mzee. Lakini kuna mambo mazito sana nitaweza ongea. Kimani, you can challenge Gachagua. Lakini from the word go, ile mambo ulianza kutukana yeye, imeingia kwa watu na ikakasirisha watu sana. Kwa sababu hiyo sio tabia yetu. Sisi kama Kenyans, sio Kikuyu peke yake. You can't abuse elder. You can challenge. Sasa wewe nyege, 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 sijui ni nyege ya nini. Sijui ni kitu gani inakuwashawasha nyege inakuwa kama kitu kingine. Na mimi nauliza, pilipili sio mdomo yako inakuwashia nini? Nugu huona kundule la mwenzake kuchafuku, lakini haione kundule lake pia limechafuka. Do your own things, man, go slowly. Na lazima siku moja utakumbuka ile maneno nimekuambia. I don't hate you, but I'm advising as an elder. Mimi nimefanya na Moi, nimefanya na Kibaki, nimefanya na Uhuru, na nimefanya na Ruto. So, for president, mimi si mjinga. I know. Hiyo mambo najua sana. Kwa hivyo mi naomba tukae na amani. And all region mtosheke. Ile kitu mnapata, mpate. Tufanye kazi. Tuunge serikali, tuache mambo mingi. Tuunge serikali mkono for now. Lakini tuchallenge kama kuna mambo inafanyika vibaya. Yale mabaya tutayasema. I have not changed. I'm still the Ngunjiri. And that's my character. Mi nataka tukae namna hiyo. Kongoi kabisa watu wa Rift Valley. Kongoi kabisa missing. Ngebe nĩ gũthiĩ twende kabisa kwa amani mpaka mwisho. Asante.